Kuambia Watanzania kwamba tunawashukuru na sisi tuko imara, hatutetereki, na kama kuna mtu anafikiri kwamba labda atakalisha jambo, kuna watu wataingia upepo, watajisahau, au labda kwa namna moja watu watakata tamaa, au labda kwa namna fulani nyingine watu watapoteza ule uelekeo. Tunamkumbusha tu kwamba basi atakuwa hajui ni watu wa namna gani anaoshughulika nao. Sisi na petitioner wote tuko tunajiandaa, na nikuhakikishie shangazi, hii wiki yote tuko tunafanya utafiti wa kina, na kuanzia next week wakati tunaendelea na shughuli zingine, basi tutakuwa tunakutana kwa ajili ya kuanza kukamilisha pamoja na kuweka nyaraka zote zinazohitajika, kwa sababu tutaipeleka chini ya hati ya dharura ili tuwezeshe mahakama ya rufaa nayo ipate nafasi. Lakini vile vile ni Watanzania wajue tu kwamba hiyo ndio ule upande ambao siku zote napenda kusema upande wa soft issues, lakini kuna upande wa hard issues kwamba lazima tuchukue wajibu wetu. Tumeshasikia hukumu ilichosema, kulikuwa na ukiukwaji mkubwa wa sheria wa makusudi, mkataba ule ni mbovu. Kwa hiyo hatua zote za kisiasa zinaanza kwenda kufanyiwa kazi. Tutatoa ratiba yetu hivi karibuni kwamba tutakuwa wapi, na baada ya hapo tutatoa tamko kabla ya kuexpire ndani ya siku 30 kuhusu maandamano. Kwa nini tunafanya hivi? Tunataka uwajibikaji wa kisiasa, kwa sababu sheria yetu au sheria zetu ikiwemo katiba zinataka usimamizi wa madini, usimamizi wa rasilimali za asili zote kuwa mikononi mwa umma na serikali kuzisimamia kwa niaba ya umma. Kwa hiyo kwa upande huo tutakuwa tukitaka uwajibikaji, na hili ni jambo ambalo Watanzania wote waelewe. Wengi wamekuwa wakiuliza wakifikiria labda watu mmekaa kimya, labda watu mmelamba, sio watu mmefanya. Nataka niwahakikishie kwamba tulikuwa tukifuatilia, tumefuatilia hukumu imeshatoka, tumepata, na Court of Appeal kuna changamoto kidogo ambazo lazima mziweke rekodi vizuri, na tufanye maandalizi kwa ajili ya submissions, kwa sababu tunataka tukikutana, tukimaliza, tutakapokutana sasa tumalize na iwe ni kufile. Kwa hiyo nadhani kazi zote practical zinaweza zikakamilika wiki ijayo. Kwa hiyo kwa upande huo hilo ni la msingi ambao tunalifanyia kazi and to us it's a priority.
Ndio.
Na sisi ni Watanzania, sisi ni Watanganyika ambao tunapambana bila kuchoka, na ndio maana utatukuta kwamba tunapokwenda kwenye hard issue tunakwenda nazo sambamba, tunapokwenda kwenye soft issue tunakwenda sambamba. Na tutakuwa na ziara katika mikoa ya Arusha, Mwanza na Mbeya. Ni ziara ya kukutana na wadau na wananchi ili tuweze kuzungumza mawili matatu, ili tuweze kushirikishana na kila mmoja kuhojiana, kufahamiana, lakini nia ni moja, tunataka uwajibikaji. Ule ujanja ujanja wa kuwadanganya Watanzania kwa kuambia kwamba kauli nyepesi nyepesi kwamba Watanzania ni waoga. Mara zote mimi nimekuwa nikiwaambia ule ni uongo, Watanzania sio waoga, na wanaosema hivyo wanasema hivyo ili kuwaingizia moyo wa uongo. Kwa hiyo sisi sio waoga. Nchi zote kusini mwa jangwa la Sahara hizi karibu, sisi ndio tulioshiriki kuhakikisha zinapata uhuru. Uoga wetu uko wapi? Idi Amin alituvamia hapa, tulimuonyesha mshikamano wetu na tukapata ushindi. Uoga wetu uko wapi? Kwa hiyo sisi sio waoga, ni kwamba tuna hekima na uungwana uliopitiliza, ambao uungwana huu sasa unasababisha watu waingie kwenye kihenge chetu cha mahindi, watake kupikia na kula umoumo. Kwa sasa tutakikunguta na kupuliza dawa watoke, tuanze upya. Nchi hii ni yetu sote. Kwa hiyo iga hii ni haramu kama tulivyosema, na ninarudia, kuna mikataba tunasema ni udhaifu. Kwenye hii iga sio udhaifu, is not a drafting incompetence, ni uwizi, ni ujambazi. Huwezi ukakosea toka mwanzo mpaka mwisho. Unaweza ukakosea vifungu viwili vitatu, na wenzako wakikwambia unashtuka, unajirekebisha. Kwa hiyo ni changamoto. Na jambo lingine ambalo niwaambia Watanzania ni kwamba tuwe macho, tujiandae na swala la katiba. We have to take things Na kila mmoja aone ana fursa ya kuitaka serikali kuwajibika. Leo serikali inatuambia, anatoka rais anatuambia labda miaka 3. Tunamuuliza hiyo shule ya kusoma miaka 3 katiba silabasi nani aliandaa? Hayo madarasa yatakuwa yanaratibiwa na nani? Na kipimo cha mitihani au kipimo cha uelewa ni nani? Na alifanya utafiti upi na wapi na nani? And what was the sampling ya kujua kwamba miaka 3 kila Mtanzania atajua katiba? Kama wao wenyewe walioapa kuijua katiba hawajui hata kwamba huwezi ukakabidhi rasilimali za asili za nchi kwa mgeni. Nani hasa anahitaji kusaidiwa? Mi nadhani jambo kubwa ambalo tunalohitaji kulitizama Watanzania ni kwamba kwanza tusikubali hao watu ni waongo. Serikali haijawahi kuwashirikisha Watanzania kuandika katiba. Tuliwahi kufanya mara moja, lakini baada ya kuona utapeli wao karibu sasa unafika mwisho, wakavuruga mchakato, na uzuri wengi waliohusika katika ule mchakato wapo. Kwa hiyo lazima kwamba msichezee, we are no more fools, we are no longer fools. Sisi sio wajinga, sisi ni watu wenye akili timamu. Kwa hiyo kama wanahitaji miaka 3, basi wapishe wengine watakaoweza kuongoza nchi na kuhakikisha wanatuongoza kwenda kupata katiba. Hatuhitaji miaka 3 wala hatuhitaji katiba, inahitajika jana, sio kesho. Kwa hiyo kikubwa ni waambie Watanzania kwamba wasikubali propaganda.
Okay, Mwabukusi nadhani hatukusikii. Ni kama umepotea. Mitandao yetu hii inasumbua sana. Nitaomba basi wale ambao wanaweza wakamtafuta moja kwa moja wamtafute wengi, kwa hiyo nitaomba acha amalizie alafu tutarudi kwako.
Okay, sawa.
Mwabukusi, unatusikia?
Ya, ndiyo nawasikia da Maria. Niambie simu niliishia wapi?
Pole pole. Ulikuwa yani ndio ulikuwa umeanza baada ya kusema kwamba mtaendelea na maandamano na kwamba hakuna kurudi nyuma. Sasa ni kama vile kuna kitu ulitaka ulisema kwamba unatutia moyo na kwamba wasisikilize, alafu ndio ukatoka hapo.
Ya, kimsingi nilikuwa nikijaribu kuzungumza kwamba Watanzania wasisikilize propaganda wanazoambiwa kwamba wao ni waoga. Ukweli wao sio waoga, ni majasiri, kwa sababu kipindi chote utakuta katika wakati wa kupigania uhuru nchi zote karibu kusini mwa jangwa la Sahara tulishiriki katika kuhakikisha zinapata uhuru wake. Kwa hiyo na nikatoa mfano hata very recently hata kwenda kusaidia baadhi ya visiwa vilivyovamiwa tutoa ni sisi wa Tanzania. Kwa hiyo sisi sio waoga, ila ni kwamba tuna hekima zilizovuka mipaka ambazo uungwana huu wa hekima hizi umesababisha watu wasiokuwa na maadili, watu wasiokuwa wazalendo, wezi, mafisadi, majizi yasiyokuwa na huruma yamejivika nguo, yakajivika vinyago usoni, yakaonekana kama majitu mastaarabu tu, yakagombea nafasi mbalimbali. Sasa wanachokimanifesti katika uendeshaji wa nchi ndicho hichi sasa kinachotupa kilio kwamba tuna aina ya watu gani hawana huruma, hawana upendo kwa watu, hawana upendo, hawana hisia za ubinadamu katika hali inayoendelea. Kwa hiyo kimsingi kwa upande huu ninachojaribu kuzungumza ni kwamba katiba ni jambo la msingi tunalohitaji kuanza kuidai, tuipate jana, sio kesho wala sio leo, na wala tusidanganywe kwamba tunahitaji miaka 3, tusidanganywe kwamba tunahitaji miaka 4 au miaka mingapi, kwa sababu huyu anayetufundisha kama nilivyokwisha kusema awali kwamba huyu anayesema miaka 3 hajatueleza hiyo silabasi walikaa na nani, hayo madarasa yatakuwa wapi?
Sasa labda sasa niulize sasa, bila wanasiasa, na ndio tunauliza hii katiba mpya kweli itapatikana?
Ya, unajua mimi nitaka kusema ukweli, kwa sasa hatuna wanasiasa walioko serious. Tuna wanasiasa wanaotafuta vyeo, yani people just fighting not for the nation, they are fighting for positions. Sasa unapokuwa na wanasiasa ambao wana fight for position, they will never have issues. Watakuwa ni watu wa excuse tu. Yaani utakuta mambo yote tofauti yao na CCM ni kwamba tu mmoja yuko madarakani, mwingine hayuko madarakani.
Huwezi kuzungumzia sijui kuanza kukaa mezani, mtu anatoa kauli ya kuchefua, anasema katiba ni kakitabu kakijitabu, anasema mnahitaji miaka 3 ndipo tuje mezani kukaa. Alafu unakuta wanasiasa wako wanacheka cheka tu, bado wanaitwa na mtu wa namna hii au serikali ya mtu wa namna hii, wanakaa naye mezani baada ya kuhoji. Sasa unavyokwenda kwa namna hii unajiuliza, hawa watu wanajua tunachotafuta? Mi nadhani Watanzania walishapigwa chenga. Vyama vyetu vya siasa vimefanya kazi nzuri, nadhani aidha vimechoka sana, vyote vinahitaji kupumzika, au viongozi wake wamechoka sana, wanahitaji kupumzika, na ndio maana wanapoteza ile hamu na tashwishi ya kulikomboa taifa, kulisimamia taifa, kusimamia mipango ya taifa kwa ajili ya Tanzania ya leo na miaka 500 ijayo. Wanakuwa ni watu wa kufukuzana na tuvyeo, ubunge, ruzuku, kugawana, kukaakaa mezani, vitu vya ajabu ajabu, kuzunguka zunguka, umwinyi, ufalme. Na ukitizama ni kwamba kila mmoja they are so busy, wanachotaka ni kugawana tu, sio kupambana kwa ajili ya wananchi. Lakini kikubwa ninachojaribu kusema kwamba inawezekana katiba kupatikana bila wanasiasa, kwa sababu wanasiasa ni sehemu ndogo mno ya jamii ya Watanzania. Katiba ni document ya wafanyakazi, ni document ya wafugaji, ni document ya wakulima, ni document. Kwa hiyo it's a political document. Unajua kuna wanasiasa na kuna siasa. Kila kitu kilichoko katika mfumo wa maisha ya binadamu ni siasa, lakini wanasiasa sio siasa, kwa sababu wanasiasa sisi tulionao ni watu wengi ambao ni wajanja, wamekaa kwenye nafasi zile kukimbizana na fursa. Saa hizi tulikuwa ni kwenye mshtuko, ni mkwamo, ulihitaji usikie sauti thabiti za watu serious wanaotaka ukombozi wa taifa. It's just people they are laughing, just sitting, joking, mocking us. Wanajifungia tu kwenye vyumba na kutoka na cheap statement mpaka unajiuliza what's wrong with these people? Kwa hiyo kikubwa ninachoweza kusema ni kwamba kwanza Watanzania wajue kwamba wajibu wa kuleta katiba ni wa kila Mtanzania, kwa sababu hapa tulipo sipo na wanakotupeleka hawa watu siko. Kwa hiyo lazima tukatae by whatever means it takes na kuwaambia kwamba enough is enough, na tusiwe mafundi wa kuikemea CCM, kuipigia kelele CCM na tukaogopa kuwaambia viongozi wetu wa upinzani tuliokaa nao, hasa wanapoonyesha kutepeta na constructively kujisalimisha kwenye Chama cha Mapinduzi kama wanavyofanya sasa. They are all now singing the same song. Hakuna tofauti, huwezi ukanionyesha nani ni mpinzani, nitakwambia wote ni CCM. Ukiondoa individuals ambao they are still speaking the language you understand. Very few, kama sio wawili watatu, lakini majority wako busy kukimbizana na ubunge mpaka unajiuliza, Mungu wangu, hawa watu waliwekewa nini kule bungeni? Waliwekewa nini na serikali kiasi kwamba wanashindwa kufikiri kwamba taifa hili sio ubunge tu, sio siasa tu. Leo hii tuna Wamasai wanapigwa kule kama wanyama. Unamwambia Maasai aondoke kule, sio ikolojia eti kulinda ikolojia. Masai na Mwarabu nani na ikolojia lile eneo, lakini wote waoni jambo la katiba. Leo hii watu wanazungumza, yani tunamlipa kiongozi mkubwa, tunamlipa watumishi, tunawalipa posho kubwa, hawalipi kodi. Now we are going to pay for their conjugal and matrimonial right, a conjugal. Tunaanza kusema sasa tuanze kulipa eti kupitia kodi yetu tuanze kulipa wenza wa viongozi, a conjugal affairs. Unafuta bima ya mtoto kupata matibabu, unakwenda kupeleka posho kulipa conjugal affair. We are going to pay for that thing. Sexy, we are going to pay for that. Lakini tunafuta bima ya mtoto and we call it a nation. Watu wanakaa wanacheka cheka mezani mpaka unajiuliza shida iko wapi? Kwa hiyo mimi niseme ukweli, mtu pekee atakayeweza kulirudisha taifa kwenye mstari ni sisi wa Tanganyika, ni sisi wa Zanzibari, ni sisi wa Tanzania, ambapo tutazungumza lugha ambayo hawa watatuelewa, na tusikariri chama.
Chama chochote kinachoonyesha kulegalega na kulenga kwenye maposho, maubunge na mapesa, piga pembeni, unga chama mkono chama chochote kitakachokaa upande wa wananchi kwa kweli. Lazima tubadilike. Tusipobadilika hawa watu watatumaliza. Kilichobaki tu ni hawa watu kwenda kupatania figo zetu. They've sold everything. Asante dada Maria.
Asante sana Mwabukusi, wakili. Kuna swali hapa, mtu anasema mtatoa ratiba ya maandamano lini? Anasema ana hamu sana ya kwenda na hayo maandamano. Na mwingine anauliza kwamba anaomba awepo sehemu ya mikutano hii ya kutaka ukombozi mpya. Anakuomba sana kwamba anaweza akashiriki vipi?
Asante. Dada Shangazi Maria, tutatangaza, lakini swala la maandamano yanaanza lini tutatoa tarehe 7 kwenye mkutano utakaofanyika Mbeya. Tutatoa hilo tangazo na tutaanza. Kwa hiyo tarehe 7 Watanzania wakae tayari, tutazungumza na Watanzania na tutatoa maelekezo, kwa sababu kuna wengi wanafikiri labda tulikuwa tunatania. Hatutanii. What we said we have said. Na kuhusu kujumuika kwetu, kwa kweli tutashiriki, tutatangaza.
Ndio.
Kwa mfano tarehe Jumatano tutakuwa Mwanza. Kwa hiyo tunaomba wenzetu wote wa maeneo yale wasogee, waungane na sisi kule, tuonyeshe solidarity, tuonyeshe msimamo wa pamoja. Na baada ya tarehe 5 kuwa kule, tarehe 7 tutakuwa Mbeya. Kwa hiyo vile vile tutaitoa hiyo ratiba, nadhani kuanzia kesho tutaicirculate na itakuwemo kwenye mitandao ili kila mmoja aweze kuipitia na kuiona.
Tunashukuru sana. Labda tu kwa haraka ni kwamba una wasiwasi wowote wewe binafsi au watu ambao uko nao kuhusiana na hili la maandamano? Kumbuka mlishawahi kupata matatizo, na pia tumesikia hata spika ameshasema kwamba mjaribuni kuandamana mtakiona. Mna wasiwasi wowote kuhusiana na usalama wenu? Pia ukweli ni kwamba bado labda mtakuwa mnafuatiliwa.
Dada Maria, swala la maandamano ni swala la kisheria. Tutafuata taratibu za kisheria na kanuni za kisheria. Tutataarifu jeshi la polisi kama sheria inavyosema. Maandamano yetu ni ya amani, lakini kusema kwamba kuna mtu atakaa sehemu atutishe tusifurahie haki zetu za kikatiba, we are not going to accept that by whatever cost it take. We are going to stand firm on our rights, na tunaijua sheria, tunaijua katiba. Sisi sio vilaza kama wanavyofikiri. We know the law, we have learned it and we know it. Kwa hiyo tutakachokifanya tutakifanya kilichoko ndani ya katiba, tunachopewa na katiba. Hatuhitaji mtu kutufundisha namna ya kuexercise haki zetu za kikatiba. Kama mtu hataki tufanye, akafute sheria, akafute katiba, tujue tumeingia kwenye dictatorial states, basi tuendelee na kila mtu ajue nini cha kufanya. Kwa hiyo sina wasiwasi, sina mashaka, whatever comes, I'm ready to face it. Tutazungumza lugha itakayoelewana tu. Let's come. Just namna mtu atakavyokuja ndivyo tutakavyokabiliana nao, lakini hofu haitakuwa sehemu ya maisha yetu na haijawahi kuwa sehemu ya maisha yangu.
Asante sana. Sijui hapo mtu yoyote mwenye mic ana swali, otherwise nataka nimshukuru, maana najua wakili Mwabukusi ana shughuli nyingi, anaweza asibaki, ila ukiweza basi uendelee kubaki. Mwabukusi, unaweza ukachangia moja mawili, lakini nimehakikisha nimeangalia, sijaona maswali. Kwa hiyo kama utapenda kuondoka, pia ninakukaribisha sana. Asante sana Joseph, labda Olesha.